Tumezaliwa, tunaishi, kuna mengi tunayafahamu, lakini hatuyajui undani wake. Ungana nami katika The Great Box. Umepata wasaa wa kutizama kipande kidogo sana katika tafsiri yako. Umefahamu kwamba tunaenda kumtizama na kumzungumzia Michael Jackson, mwamba wa pop duniani. Anafahamika kama Michael Jackson kama ilivyo watu wengi wanavyoweza kumfahamu. Leo tunaenda kumfahamu Michael Jackson. Aliishi maisha gani kimuziki? Aliishi maisha gani kiuhalisia? Je, alioa? Aliacha watoto wangapi? Kwa nini Michael Jackson alikuwa ni maarufu sana duniani? Kitu gani na kitu gani alikifanya? Kitu gani ambacho kilimfanya aweze kuwika zaidi duniani? Wengi wanahusisha historia yake na mambo mengi sana ya kishetani. Eti alikuwa ni Freemason. Ungana nami kila siku. Hii ni The Great Box ya Real Time TV. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu kila siku. Karibu sana, enjoy kuwa nami. Katika maisha ya sanaa hakuna msanii hata mmoja aliyewahi kuvunja rekodi zake huyu jamaa. Alikuwa ni mfalme wa pop duniani, kila mtu aliweza kumfahamu, kila mtu alimtambua. Ukizungumzia kucheza ni Michael Jackson, ukizungumzia kuimba ni Michael Jackson, ukizungumzia kijana mwenye rangi nyeusi aliyejibadilisha sura yake na kuwa kama kinyonga, ndiye huyu Michael Jackson. Ana mambo mengi sana ya kipekee ambayo yaliweza kumfanya aweze kuwika na kuwa maarufu sana duniani kote. Lakini mnamo tarehe 29 ya mwezi wa 8 mwaka 1958 huko Gary katika jimbo la Indiana alizaliwa mtoto mmoja mzuri sana, mtoto mrembo kwa kumtizama, lakini alikuwa ni mtoto wa kiume, akapewa jina la Michael Joe Jackson. Baba yake alikuwa anaitwa Joe Jackson na mama yake alikuwa anaitwa Catherine, ambapo ni majina pia ya Kiafrika ambayo mimi na wewe tunayo. Mimi naitwa Jimmy, inawezekana unaitwa Juma ama James ama Anna, na hayo ndiyo majina ya Kiafrika. Michael Jackson anaanza kujifunza kuimba akiwa ni mdogo sana, akiwa na umri wa miaka 5 tu. Katika maisha yake aliweza kukiri kuwa baba yake Joe Jackson alikuwa mkali sana na aliwachapa sana katika maisha yao, na aliwahi kunukuliwa akisema ukali wa baba yake ndio ulimfanya aweze kuwa vile alivyo mpaka umauti ukaweza kumpata. Michael Jackson alisoma na kuishia high school na alikuwa ni mwanafunzi wa kawaida sana, ila alikuwa ni mwanafunzi mwenye ubunifu sana. Alikuwa ni mwanafunzi mwenye aibu, lakini siku zote alikuwa ni msafi, yani smart kupita wenzake wote katika maisha ya shule. Lakini Michael Jackson licha ya kuwa maarufu sana duniani, kuna maisha ya ndoa ambayo ameweza kuyapitia. Mimi na wewe tunamfahamu Stamina. Aliimba kwamba ndoa ni kitendawili kweli kweli. Lakini kuna mengi sana ambayo mastaa wengi duniani wanayapitia. Michael Jackson alioana na wanawake wawili na kuachana nao. Alioana na mwanamke mmoja aliyekuwa anafahamika kwa jina la Lisa Marie Presley mwaka 1994 na akaweza kuachana naye ilipofika mwaka 1996. Na hatimaye baada ya kuachana na Lisa aliweza kuoana na binti mzuri, binti mrembo mwenye kuvutia aliyekuwa anafahamika kama Debra Ruve. Alioana naye mwaka 1996 na kuweza kuachana naye mwaka 1999. Katika maisha ya ndoa ya Michael Jackson alipata watoto watatu tu. Mtoto wa kwanza aliweza kuitwa Paris Jackson, mtoto wa pili alimuita Prince Michael wa pili, na mtoto wa tatu alimuita Michael Joseph Jackie Jr. Japo baada ya kifo chake kuna wanawake wengi walijitokeza wakidai kuwa walizaa na mwamba huyu wa pop duniani anayefahamika kama Michael Jackson, lakini kitendawili kilikuwa ni nani angeweza kuwaamini? Na hiyo ndiyo tafsiri ya maisha. Ukifa kuna mengi sana yataibuka. Marehemu angekuwa na uwezo wa kunyenyuka, kuna mengi sana angeweza kuyapinga. Lakini licha ya Michael Jackson kuweza kuyapitia hayo, kulikuwa kuna maisha mengine ambayo aliweza kuyaishi, ama naweza nikasema ni maisha ya muziki mpaka pale umauti ulipoweza kumpata. Michael Jackson alifanya muziki aina ya pop na hakuna msanii yoyote mpaka leo hii ambaye amewahi kupiku uwezo wake. Mpaka leo hii Michael Jackson ni marehemu, lakini hakuna hata mmoja aliyewahi kujitokeza kuweza kukava ama kuziba pengo lake. Ni msanii ambaye pengo lake halijawahi kuzibika. Alianzisha aina yake ya muziki kama pop soul, funky, blues rock, disco na dance pop. Na hiyo ilikuwa ni moja kati ya aina ya muziki aliyeweza kuianzisha kipindi cha uhai wake, na muziki huo uliweza kupendwa sana. Kila mtu duniani alibaki mdomo wazi akijiuliza kwa nini Michael Jackson alikuwa anapendwa sana, au alikuwa ni Freemason. Leo hii nikikuuliza wewe ambaye unasema Michael Jackson alikuwa ni Freemason, nikikuuliza Freemason ni nini, inawezekana ukashindwa kuniambia, lakini nitakuletea historia nzuri sana kuhusu Freemason. Utawafahamu hawa Masonic ama Freemason ni nani, Kuna mengi sana ambayo nitakukosha, kuna mengi sana nitakufumbua. Cha msingi ni wewe kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Mziki wa Michael Jackson uliweza kupendwa sana duniani, na hiyo yote ni kutokana na ubunifu wake wa kucheza staili mbalimbali kama vile staili ya moonwalk na ubunifu aliyokuwa nao kimavazi na kimuonekano pia. Michael Jackson alikuwa ni mtanashati aisee. Michael Jackson alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kuandika mashairi, alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kucheza na kuimba vizuri. Ijapokuwa yeye alishawahi kukaririwa na vyombo vya habari mbalimbali duniani kuwa hajawahi kuona uzuri wa sauti yake, na ndiyo maana aliweza kuwa gwiji na mwamba wa muziki wa pop dunia nzima ikaweza kumfahamu. Lakini katika muziki, Michael Jackson ndiye msanii anayeshikilia rekodi ya muda wote ya dunia ya kuuza zaidi ya kopi milioni 350. Lakini kitu kingine usichokifahamu kumhusu Michael Jackson, hivi unaifahamu ile nyimbo ya Thriller? Sasa kuna albamu yake ambayo ndiyo albamu iliyouza sana duniani mpaka kufikia leo hii imeuza kopi zaidi ya kopi milioni 66. Just imagine. Mungu amtupi mtu mwenye uwezo wa kuimba ama uwezo wa kufanya jambo. Fanya, Mwenyezi Mungu atakuwezesha, utafanikiwa zaidi. Lakini pia Michael Jackson anaongoza mpaka leo hii kuwa msanii aliyeingiza nyimbo nyingi zaidi kwenye chati ya Billboard 100 ama chati ya Billboard ya 100 kwa kila muongo. Licha ya Michael Jackson kuwa mtata sana na aliweza kupendwa zaidi duniani, alizidi kuvunja rekodi kila siku. Katika maisha ya muziki ya Michael Jackson, alishawahi kutoa albamu mbalimbali kama vile albamu ya Thriller. Kuna albamu inafahamika kama Bad ambayo ndiyo albamu pekee ya Michael Jackson kuweza kushika rekodi ya dunia kuwahi kuingiza nyimbo 5 kwenye Billboard 100 Hits ama Billboard 100 Hits. Ni nafasi kubwa sana aliweza kuifanya katika uhai wake, kila mtu aliweza kumshangilia. Lakini licha ya hayo yote, kuna tuzo nyingi sana ambazo alishawahi kuzishinda. Tunaposema Michael Jackson aliitwa mfalme wa pop duniani, tunamaanisha na mfalme wa pop mpaka leo hii hajawahi kutokea mfalme mwingine. Michael Jackson alishawahi kushinda tuzo nyingi sana, lakini leo nakuletea baadhi ya tuzo tu ambazo alishawahi kuzishinda na kuweza kuwa kinara zaidi. Michael Jackson alishawahi kushinda tuzo ya Grammy Award. Michael Jackson alishawahi kushinda tuzo ya Grammy Awards. Alishinda tuzo kubwa kabisa za Grammy Awards mara 13. Hakuna msanii amewahi kuvunja hii rekodi tangu alipoweza kuwepo Michael Jackson mpaka alipoweza kufariki. Lakini pia ameshinda tuzo za Billboard Music Award mara 5. Ameshinda rekodi za dunia za Guinness World Record mara 39 katika vipengele tofauti tofauti. Lakini pia ameshinda Golden Globe, tuzo yenye thamani kubwa sana katika ulimwengu huu wa leo ambao mimi na wewe tunaishi. Hata Diamond Platnumz inawezekana ni ndoto yake kuweza kuja kupata tuzo ya Golden Globe. Lakini pia Michael Jackson anashikilia rekodi ya dunia mpaka leo hii kuwa ndiye msanii aliyeuza sana nyimbo zake zote tangu alipoweza kuanza mziki. Michael Jackson aliingizwa kwenye kundi la Member of Rock na Royal Hall of Fame, kundi lenye kubeba watu wachache kabisa hapa duniani. Lakini Michael Jackson anashikilia rekodi ya kuwa msanii aliyepewa tuzo nyingi zaidi duniani. Hatuwezi kuandika zote hapa, maana huyu jamaa alikuwa ni mwamba kweli kweli. Aliweza kubarikiwa isee, alikuwa na tuzo kemkem. Michael Jackson alianza mziki akifanya kazi na lebo au kampuni tofauti tofauti. Baadhi ya kampuni hizo ni Steel Town, Epic Music, Legacy Sony na baadaye MJJ Production ambayo ndiyo alitengeneza mwenyewe ili kuepuka unyonyaji aliyodai Sony waliweza kumfanyia. Michael Jackson alikuwa akitangaza kwenda kufanya show nchi yoyote, basi tiketi zake ziliisha mapema mno. Pia kulitokea watu kuzimia na kulia kwa furaha sana pindi mnyama Michael Jackson alipoweza kutumbuiza. Kama unahitaji kutizama moja kati ya show zake za kibabe, ingia YouTube, andika You Are Not Alone Live in Munich. Utajuta kuitizama show hiyo ya kibabe sana kuwahi kutokea duniani. Watu walilia, watu walihangaika sana baada ya kumuona Michael Jackson akitumbuiza. Michael Jackson aliwahi dai kuwa Sony walikuwa wanamnyonya sana kimapato, na ndio maana mpaka anakufa aliacha deni la dola milioni 500, ambapo ni sawa na utajiri wa dola bilioni 1. Na wengi hudai mgogoro wake na Sony huenda ndiyo chanzo cha kifo chake. Michael Jackson aliwahi kunukuliwa akisema Sony inataka kumuua. Michael Jackson pia alishawahi kushtakiwa mara kwa mara kuhusika na kuwanyanyasa kingono watoto wa majirani zake na baadhi ya watu aliofanya nao muziki pamoja. Japo katika kesi zote hizo Michael Jackson hakuonekana na kosa kabisa. Wengine walidai huenda madai hayo yalipikwa tu na wapinzani ili waweze kumshusha Michael Jackson kimuziki, na wengine wanadai ni kweli Michael Jackson alifanya hivyo, ila mahakama zilimkingia kifua kwa sababu ya jina lake kubwa duniani. Mnamo mwaka 1993 Michael Jackson alishawahi kushikiliwa kwa kosa la kumnajisi mtoto, na baada ya kesi kusikilizwa, Michael Jackson hakuwa na hatia kabisa. Lakini ilipofika mwaka 2005 pia Michael Jackson alishtakiwa kwa kuwatumia kingono watoto wa majirani zake, hali iliyofanya atumie zaidi ya dola milioni 200 kujitetea mahakamani na kupatikana na hatia tena. Kuna watu walijitokeza na kuendelea kumshtaki Michael Jackson kuweza kuwanyanyasa kingono. Mnamshtaki hadi marehemu, na hii ndiyo dunia. Lakini swali la watu wengi sana ambalo walikuwa wakijiuliza, je, Michael Jackson alijichubua kubadili ngozi yake ama ikoje kuhusiana na ngozi yake? Lakini ukiangalia uhalisia wa Michael Jackson ni Black America. Kiasili alikuwa ni Mmarekani mweusi, lakini hapa mwishoni ngozi yake ilikuwa ni nyeupe sana. Je, alijichubua ama ni vipi? Baadhi ya vyombo vya habari vilidai Michael Jackson aliweza kujichubua, ila ukweli ni kuwa hakuweza kujichubua. Inawezekana hata wewe utabisha sana twenzao. Michael Jackson alipata ugonjwa unaitwa vitiligo ambao hufanya ngozi ipoteze rangi yake halisia na kuwa mweupe sana. Vitiligo ni ugonjwa ambao hautibiki na ndicho kilichomkuta Michael Jackson. Ugonjwa huo ulianzia usoni na hatimaye mikononi, na ndiyo maana Michael Jackson alikuwa akivaa gloves na nguo zenye kuficha mwili wake wote. Sababu kubwa ilikuwa ni madoa ambayo yalisababishwa na ugonjwa huo. Watu wengi waliamini Michael Jackson amejichubua. Lakini pia Michael Jackson aliwahi kufanya upasuaji kurekebisha pua yake kwa madai kuwa aliumia wakati anafanya mazoezi. Lakini pia alifanya upasuaji kwenye kidevu chake, hali alijitetea kuwa ilikuwa ni kwa ajili ya afya yake. Vyombo vya habari mara kadhaa vilidai Michael Jackson kujihusisha na plastic surgery. Lakini muda mwingi Michael Jackson alipendelea kupaka makeup nyeupe ambayo ilificha ugonjwa wa vitiligo aliyokuwa akiugua mpaka siku za mwisho za uhai wake. Na hivyo madai ya Michael Jackson kubadilisha ngozi na kuwa mweupe sio kweli kabisa, bali ni ugonjwa wa vitiligo. Lakini pia kama umeshawahi kuzitizama na kuzifuatilia vizuri sana nyimbo za Michael Jackson, aliwahi kuimba wimbo unaofahamika kama Black or White. Alishawahi kuiongelea vitiligo katika wimbo wake. Michael Jackson alikuwa ni Illuminati ama Freemason. Kuna maswali mengi sana ambayo watu duniani walikuwa wakijiuliza. Michael Jackson alipanga kuishi miaka 150. Kwa nini hakufikisha? Madai ya kuwa Michael Jackson ni shoga, je, yana ukweli? Kifo cha Michael Jackson ni utata mtupu. Aliuawa na nani na sababu gani? Internet ya dunia inazidiwa kufuatilia kifo cha Michael Jackson. Usikose katika part 2 ya Michael Jackson. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu punde tutakapokuwekea. Utakuwa ni mtu wa kwanza kuhabarika nasi. Shukrani sana. Mimi naitwa Jimmygodfrey. Hii ni The Great Box ya Real Time TV na kutakia siku njema.